Michuano ya CHAN 2024 ambayo imefanyika mwaka huu 2025 kwenye mataifa matatu ya Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Hatua ya robo fainali inaendelea kwenye mataifa takribani hayo matatu ambayo yameandaa michuano hii. Robo fainali ya kwanza ikipigwa pale nchini Kenya, ambako Kenya mwenyeji alimwalika Madagascar ambaye alikuwa kwenye kundi moja na timu ya taifa ya Tanzania, ambako kundi lake lilikuwa na mataifa matano kwa maana Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso pamoja na Afrika ya Kati. Lakini pia kundi la Kenya likiwa na takriban timu tano vile vile, ambako alikuwa ni Kenya, Angola, Morocco, DR Congo pamoja na Zambia. Na mpaka sasa ikiwa ni hatua ya robo fainali, ikiwa zimebaki takriban timu nane ambako ni mechi nne zitapigwa. Robo fainali ya kwanza ambayo imefanyika pale nchini Kenya tayari takriban majirani zetu Kenya wameaga mashindano ya michuano hii ya CHAN. Mwenyeji wa kwanza kuaga michuano ya CHAN 2024 ameweka rekodi ni Kenya, lakini pia mwenyeji wa pili ambaye ni Tanzania kuaga mashindano haya ya CHAN akiwa ni mwenyeji wa pili. Uganda yeye atashuka dimbani siku ya kesho, ikiwa ni mwendelezo wa robo fainali nyingine ambazo enda kutamatisha robo fainali nne katika michuano hii ya CHAN 2024. Lakini katika michuano hii ya CHAN ambayo imefanyika katika mataifa matatu ya Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, wakati yakiendelea, zimeendelea kutolewa rekodi mbalimbali. Mchezaji wa Tanzania Clement Mzize yeye akiweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli mawili ya mapema kwenye mchezo mmoja, lakini pia kuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli mawili kwa mpinzani mmoja, kwa maana mechi hiyo moja kwenye dakika ambazo zinafuatana. Ni Clement huyo Mzize ambaye naye alikuwa kwenye kile kinyang'anyiro cha ufungaji bora, lakini mpaka sasa hivi Tanzania imeondolewa, basi moja kwa moja ameondoka kwenye kinyang'anyiro hicho kwa sababu anawapa wengine ambao wamebaki nafasi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Michuano ya CHAN imekuwa na rekodi mbalimbali. Bingwa mtetezi na yeye bado akiwa kwenye michuano hii ambaye ni timu ya taifa ya Senegal ambaye yeye kesho atakipiga na mwenyeji Uganda. Lakini wakati huo huo ambaye alicheza naye msimu uliopita mshindi wa pili wa michuano ya CHAN kwa mwaka 2022 23 ambaye ni Algeria akiwa anakipiga katika ardhi ya marashi ya karafuu Zanzibar pale visiwani, akikipiga na timu ya taifa ya Sudani, ambayo Sudani hii ilikuwa kwenye kundi moja ambalo lilikuwa pale visiwani Zanzibar, lilikuwa na takribani timu nne, kundi pekee lililokuwa na timu nne kwa maana ya Sudani. Lakini pia wakati huo Niger pamoja na mataifa mengine mawili ambayo ni Sudani, Nigeria, lakini pia mataifa mengine mawili ambayo ilikuwa ni Senegali, huyo ambaye tunamwona kesho anaenda kucheza pale visiwani pale Uganda, kwenye ardhi ile ya Uganda, lakini pia na timu moja ya taifa ambayo haikuwa na mikiki mikiki mingi sana, lakini ni majirani wa Kongo. Hawa ni Congo Brazzaville ambao na wao walifurumushwa kwenye michuano hii katika hatua ya makundi ya michuano hii ya CHAN 2024. Timu nane zilizosalia tayari timu mbili zimeshaaga mashindano, ni mbili tu ambazo zimeshakata tiketi ya kuendelea katika hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali, kwa maana Madagascar pamoja na Morocco. Ni nani mwingine ambaye ataungana na timu hizi mbili? Je, ni Uganda? Je, ni Sudani? Je, ni Algeria? Je, ni Senegal ambaye ndiye bingwa mtetezi au ni nani? Tuendelee kushuhudia mengi sana ambayo yanaendelea katika michuano hii ya CHAN 2024 2025 ndo yanafanyika katika hayo mataifa matatu. Takriban mataifa tunaweza tukasema yalikuwa ni takriban mataifa 19, lakini ni mataifa nane tu ambayo yameendelea katika michuano hii, na maana mataifa 11 yameondolewa kwenye michuano hii. Namna ambavyo unaona CAF inaendesha michuano hii ya CHAN, unaona.
Kweli inatakiwa ama kuna kitu kinachokosekana? Kwa maana kama vilabu vilikuwa, kwa maana mataifa yalikuwa ni 19, basi tulitakiwa tushuhudie mataifa zaidi ya haya ambayo yameshiriki sasa hivi, kwa maana nusu kwa nusu ikishiriki katika hatua inayofuata, lakini imekuwa ni tofauti. Huenda ingekuwa mataifa 32 wafanye hivyo ili kuzipa vilabu vingine nafasi na kutenda haki kwa mataifa haya. Ndio maana tuliona grupu moja lina mataifa manne. Ama nini ambacho unaona haswa CAF wanaweza kufanya ili kuhakikisha michuano hii basi haina malalamiko ya aina yoyote ile, lakini pia inaendelea kuleta uimara na kuzipa vilabu vingi, mataifa mengine nafasi ya kushiriki zaidi katika michuano hii na wachezaji wa ndani kuendelea kuonyesha vipaji vyao, maana michuano hii ni mahususi haswa kwa wachezaji wazawa, kwa maana wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani kwenye mataifa waliozaliwa. Kama ni Mtanzania umezaliwa Tanzania, unacheza soka hapa nchini Tanzania, utaenda kuichezea Tanzania. Kama ni Morocco umezaliwa Morocco, unacheza soka Morocco, utaenda kuichezea Morocco. Kama ni Algeria umezaliwa Algeria, unacheza soka lako pale Algeria, utaichezea Algeria. Matukio mbalimbali kwenye uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa kuanikiza ushindi katika mechi yao ambayo imemalizika kwa Tanzania kupigwa goli 1-0. Hawa ni mashabiki wengi ambao wamejitokeza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, kila mmoja akiwa na furaha yake, akiendelea kushangilia, akiendelea kuwa mchezaji wa 12 uwanjani, kuwapa hamasa wale ambao wameibeba bendera ya Tanzania mabegani mwao. Lakini imeenda tofauti, furaha yao imegeuka kuwa kilio na majonzi makubwa sana. Msimu unaokuja tutarajie huenda ikawa nzuri zaidi ya hii ambayo imekuwa, ama utakuwaje? Tanzania ambayo ilikuwa inaonekana ni moja kati ya taifa ambalo lina vipaji vizuri sana vinavyocheza kwenye ligi ya ndani, imekuwa ni tofauti. Hatua ya robo fainali tu imepigwa nje ya michuano hii ya CHAN 2025. Endelea kukaa hapo kwa habari na matukio mbalimbali, update mbalimbali, bila kusahau makala na habari mbalimbali za michezo kote ulimwenguni. Langu jina ni VICA Sabavika Sabala.
Jamaa zetu.